Waswahili wanasema kwamba alipangalo Mola binadamu huwezi kupangua kabisa, kwa sababu kila unachopanga wewe Mwenyezi Mungu naye anapanga la kwake. Kwa hiyo unaweza ukajikuta wewe unaweka mipango hii, lakini kumbe Mungu ana mipango yake ambayo ameweza kukupangia. Kwa hiyo lazima kwamba lile ambalo amelipanga yeye liweze kutimia, ila sio lile ambalo wewe umeweza kulipanga. Na Mungu anakupa lile ambalo unastahili, ila sio lile ambalo wewe unahitaji. Sasa unaambiwa kwamba huko Instagram mtoto wa Kajala Masanja bwana ameweza kuchafua ulimwengu, ameweza kuwastaajabisha baadhi ya watu. Kila mtu amekuwa ana maswali mengi sana kwenye kichwa chake, ni kweli ni ndoa ama kuna vitu vingine ambavyo vinavyoendelea? Sasa ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Paula unaweza kukutana ameweza kuposti picha ambazo zinamuonyesha akiwa katika muonekano wa kibiharusi kabisa, amepaka piko, vazi la kibiharusi, lakini pia kuna picha ambayo inamuonyesha kuna bwana pale ameweza kumkamatia ama akiwa anamnywesha maziwa, yani kama mumewe. Sasa unaelewa, watu wakawa wanajiuliza kweli Paula amefunga ndoa ama kuna nini? Sasa yanayoendelea bwana ni kweli inavyosemekana kwamba Paula bwana tayari ameweza kufunga ndoa, tayari Paula ameweza kupata yule ambaye ataweza kuutuliza moyo wake na mambo mengine yataendelea kama kawaida. Tunafahamu kwamba kuna mbingi ambazo alipitia hapa katikati na kijana kutokea pale Next Level Music anayejulikana kwa jina la Rayvanny, ni CEO ambaye anasimamia moja ya lebo ambayo inajulikana kwa jina hilo. Sasa tunafahamu Paula na Rayvanny walikuwa kwenye mahusiano, lakini at the end of the day tukasikia ile mahusiano bwana yameparaganyika, kila mtu akaendelea na mbinge zake. Juzi kati hapo tukasikia kwamba wamerudiana bwana, kumbe Paula alikuwa na ya kwake bwana. Sasa sielewi alikuwa anataka kumuumiza roho ama kumrusha roho, kwa sababu unajua unaporudiana na mtu then alafu ulikuwa unatarajia kitu fulani na mwisho wa siku akijatokea hicho kitu, lazima nafsi yako inaweza ikawa na unyonge mkubwa sana. Sasa Paula bwana amelithibitisha hilo baada ya kutupostia hizo picha ambazo zinamuonyesha yeye akiwa anafunga ndoa. Sasa nikaamua kupita kwenye ukurasa wa bi mkubwa mama yake Kajala Masanja. Je, ni kweli au Paula tu ameamua kushtua Instagram pamoja na watu wa Tanzania na ulimwenguni kwingine huko? Sasa bwana, nilipita kwenye peji ya Kajala Masanja huko Instagram nikakutana na picha ambayo ameiposti inamuonyesha mtoto wake na huyo bwana ambaye ndo ameweza kulichukua hilo jiko. Kajala aliandika hivi: Mungu akutangulie katika maisha yako haya mapya dada Pau, ukawe mke bora na si bora mke. Then akaweka na kimoji kama mtu amenyanyua vidole juu kama anafundwa mwali. Then akamalizia na kuandika Mrs Ali. Kwa hiyo bwana, ukikutana na Paula uko njiani hivi sasa, jina limebadilika, sio tena Paula wa Kajala Masanja, sasa hivi anaitwa Mrs Ali. Sasa sijaelewa hii ni ndoa ya Kiislamu. Je, Paula amebadilisha dini au ataendelea na dini yake ile ile? Ila nilikamua kupita kwenye peji za baadhi ya watu nijue nao pia wamezungumza nini kuhusiana na hili swala. Wa kwanza ni Mwijaku, naye ameweza kutoa neno kuhusiana na hii ndoa ya dada Pau bwana. Mwijaku alipita na kuandika, kwanza aliposti hiyo picha ambayo inamuonyesha Paula akiwa anamwangalia huyo mume wake wa hivi sasa bwana Ali. Then Mwijaku aliandika, mikosi mengine mnajitakiaga wenyewe, mtoto hata shule hajamaliza unamuhusisha na zinaa ya ukubwani, akiolewa na kudumu kwenye ndoa uniite nguruwe poli, nimekaa pale CMG natangaza kipindi. Sasa huu ni ujumbe wa Mwijaku, anasema kwamba Paula bado hajamaliza shule na kwa nini anaingiza kwenye masuala ya ndoa na vitu kama hizo. Mambo yamekuwa ni mengi sana. Yaani watu wamekuwa wakitoa comments nyingi sana. Na namuona hapa Mwijaku anasema kwamba hii ndoa ikidumu basi wamuite nguruwe poli, amekaa pale CMG anatangaza kipindi. Kwa hiyo hayo bwana ndo yanayoendelea. Mwijaku kaamua kutoa la kwake, huku mama ameamua kumbariki binti yake na kumwambia kwamba akawe mke bora na si bora mke katika ndoa yake hii ambayo ameweza kuingia. Kwa mujibu wa mama ametuthibitishia kwamba tayari binti yake amepata mtu sahihi, tayari binti yake amepata mume halali kabisa, na sasa hivi anaitwa Mrs Ali kwa sababu yeye mwenyewe aliandika pale. Kwa hiyo bwana, we comment yako ni ipi mwana Bonatv?
Ambaye unanisikiliza kila itwayo leo, hayo ndio yanaendelea sasa hivi huko kwenye mitandao ya kijamii pamoja na kitaani pia. Mambo yamechafuka, Paula amelifanya jiji limekuwa la moto, kila mtu anazungumza la kwake. Nataka kusikia na wewe comment yako, weka kule YouTube, usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii. Mimi ni VVIP sana, ukiniita video mwenye zangu nyingi sana Tanzania na duniani kwa ujumla, unakuwa bado hujakosea. Na mimi ni bwana harusi, bwana mtarajiwa.